Ndugu Mswahili, kipindi kilichopita nilitoa kauli, niliandika na nikapata mrejesho kwamba watu hawajaelewa chochote. Sasa nataka nitoe maana ya msemo ambao niliusema. Nilisema alikuwa na mizungu na maneno yake yalikuwa ni ya kutia chonza na alisababisha tafran bukrata wa Shia lail wa nahari, na alipohojiwa alijitia za mtonga. Unaona, hatimaye alipatikana na hatia, aha, na wakampiga tumbuu, aha, na ikawa ndio mwisho wake wa kufokwa na ulimbwende. Halafu nikahitimisha kwa methali ya Kiswahili inayosema hakika zani si hazina, ni ukuba wa mbeleni. Maana yake nini kauli hiyo? Alikuwa na mizungu. Kuwa na mizungu ni kuwa na mipango ya udanganyifu, ndio kuwa na mizungu. Maneno yake yalikuwa yakitia chonza, kuchochea na kuchokoza, ndio kutia chonza. Alisababisha tafran. Tafran ni fujo, kutokuelewana. Bukrata waashia asubuhi na jioni, ndio bukrata waashia. Lail wa nahari ni usiku na mchana, ndio tunasema lail wa nahari. Alipohojiwa alijitia za mtonga. Kujitia za mtonga ni kujifanya hujui lolote, huelewi lolote, ndio kujitia za mtonga. Unajua lakini unajifanya huelewi, ni kujitia za mtonga. Kwa alipohojiwa kwamba yeye ndo anasababisha tafran, alijitia za mtonga kwamba haelewi kitu chochote, hajui lolote. Aha. Alipopatikana na hatia walimpiga tumbuu. Kupigwa tumbuu ukisikia ni msemo maana kwamba kufungwa jela, walimfunga jela. Aha. Alafu ukawa mwisho wake wa kufokwa na umaridadi, ukawa ni kufokwa na ulimbwende, ukawa ndio mwisho wake, maana kwamba ukawa ndio mwisho wa yeye kuonesha maringo au kuonesha umaridadi. Kufokwa na ulimbwende ni kuonesha maringo au kuonesha umaridadi. Sasa ndio ikawa mwisho wake. Nikamalizia methali ile nasema, zani si hazina, ni ukuba wa mbeleni. Maana kwamba zani ni ubaya unaomfanyia mtu ambao unasababisha mtu apate madhara. Kwa hiyo kumfanyia mtu ubaya sio hazina, sio mali, bali ni ukuba. Ukuba ni balaa au mkosi wa mbeleni. Kwa hiyo kumfanyia mtu ubaya sio mali, bali ni balaa yako ya mbeleni. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabahu Fakir na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Kwa hiyo unganisha ile kauli utakuwa umeelewa vizuri sasa. Mpaka wakati mwingine, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu.